Mchungaji mwema, tena kondoo wangu wasikia sauti yangu. Katika malisho ya majani mabichi na wapeleka wale wanatoroka zizini, wakisikia sauti yangu wanarudi zizini. Nitawakaribisha kwa upendo. Mimi mchungaji mwema, tena kondoo wangu wasikia sauti yangu. Katika malisho ya majani mabichi na wapeleka wale wanatoroka zizini, wakisikia sauti yangu wanarudi zizini. Nitawakaribisha kwa upendo. Bwana Yesu ni mchungaji mwema, hakika yeye ndiye ngome imara wakati wa machafuko. Aliahidi atakuwa nasi japo mawimbi yavume, shetani aje na ushawishi wake. Tumtegemee Mwokozi Yesu, tutapata amani moyoni. Bwana Yesu ni mchungaji mwema, hakika yeye ndiye ngome imara wakati wa machafuko. Aliahidi atakuwa nasi japo mawimbi yavume, shetani aje na ushawishi wake. Tumtegemee Mwokozi Yesu, tutapata amani moyoni. Ole kwa wachungaji wasiojali kondoo, wanaowacha kondoo jangwani. Bwana asema ghadhabu yake ni juu yao. Ole kwa wachungaji wasiojali kondoo, wanaowacha kondoo jangwani. Bwana asema ghadhabu yake ni juu yao. Bwana Yesu ni mchungaji mwema, hakika yeye ndiye ngome imara wakati wa machafuko. Aliahidi atakuwa nasi japo mawimbi yavume, shetani aje na ushawishi wake. Tumtegemee Mwokozi Yesu, tutapata amani moyoni. Bwana Yesu ni mchungaji mwema, hakika yeye ndiye ngome imara wakati wa machafuko. Aliahidi atakuwa nasi japo mawimbi yavume, shetani aje na ushawishi wake. Tumtegemee Mwokozi Yesu, tutapata amani moyoni. Bwana Yesu ni mchungaji mwema, hakika yeye ndiye ngome imara wakati wa machafuko. Aliahidi atakuwa nasi japo mawimbi yavume, shetani aje na ushawishi wake. Tumtegemee Mwokozi Yesu, tutapata amani moyoni. Bwana Yesu ni mchungaji mwema, hakika yeye ndiye ngome imara wakati wa machafuko. Aliahidi atakuwa nasi japo mawimbi yavume, shetani aje na ushawishi wake. Tumtegemee Mwokozi Yesu, tutapata amani moyoni. Watendewa mabaya kiasi ya kwamba moyo umechipuka, ulio karibu nao ndio washangiliao kwenye mahangaiko yako. Wajiuliza, je, shida ziliumbwa kwa ajili yako? Fahamu huo sasa sio mwisho wako. Simama hadi maadui washangae, japo wanachapisha jina lako Sasa sio mwisho wako, simama hadi maadui washangae, japo wanachapisha jina lako magazetini kwa sifa mbaya. Ewe mwana wa Mungu, uwasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Mbona wapata raha kwenye mahangaiko ya ndugu yako? Inapoumia ya wafurahisha wanadamu, ni wa kushangaza sana. Nilipopata maumivu hamkunifariji mimi, wengine walisubiri nife mimi, na kisha waliposti walivyonipenda. Lakini haya yote nayasahau, kwa maana Bwana ameniumba, nayasahau tena na wasamehe. Mbona mwapata raha kwenye mahangaiko ya ndugu yako? Inapoumia ya wafurahisha wanadamu, ni wa kushangaza sana. Nilipopata maumivu hamkunifariji mimi, wengine walisubiri nife mimi, na kisha waliposti walivyonipenda. Lakini haya yote nayasahau, kwa maana Bwana ameniumba, nayasahau tena na wasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara. Sio mwisho wangu, bali umekuwa mwamko mpya. Machozi yangu sasa yamekuwa ushuhuda tosha. Hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe. Nimewasamehe wote walionitendea mabaya, na tena sina kinyongo kwa walionitenda kwenye ndoa, hata kwenye biashara.
Kuwa ushuhuda tosha, hakika Bwana siku zote mwema. Nitainuka tena nitanawiri, moyoni mwangu sina kinyongo, hakika nimewasamehe.
Kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao.
Watu wa Mungu wamemuasi, wamefuata njia ile mbaya, njia ya upotevuni, njia ya waovu.
Pazeni sauti wasikie, warudi katika njia ya Bwana, njia ya kwenda uzimani, njia ya wateule. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao.
Tuambieni miji ya Yuda, twendeni hadi Yerusalemi, wakumbuke njia ile, njia ya zamani.
Njia hiyo ni Yesu Mwokozi, wapitao hapo wana uzima. Pigeni kelele kwa nguvu, watu watubu dhambi. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao. Piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta katika nyumba ya Yakobo, piga kelele, wahubiriwe makosa yao. Piga kelele wasikie, wahubiriwe maovu yao. Pigeni kelele, watu wamjue Mungu. Parapanda itakapolia, utakuwa upande gani? Utakuwa unamsubiri au utajificha we? Parapanda itakapolia, utakuwa upande gani?
Kuwa unamsubiri au utajificha we? Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, wala hatujui saa. Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, wala hatujui saa. Kila jicho litamuona akishuka mawinguni, walolala wataamshwa, nasi tutabadilishwa. Kila jicho litamuona akishuka mawinguni, walolala wataamshwa, nasi tutabadilishwa. Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, wala hatujui saa. Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, wala hatujui saa. Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, wala hatujui saa. Tengeneza mambo yako, Bwana Yesu yu karibu, tena aja kama mwizi, wala hatujui saa. Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Hakuna kujificha, hakuna kukimbia, hata ukimbia, utakimbia hadi wapi? Katika bonde la Ela kulitanda hofu tele, hakuna aliyejasirika kusimama. Majibizano kafika siku 40, jina la Bwana likadharauliwa. Taifa la Mungu likatahayari kusikia kauli za jitu lile toka Gathi. Fedheha zao zikafika machoni kwa majeshi. Katika bonde la Ela kulitanda hofu tele, hakuna aliyejasirika kusimama. Majibizano kafika siku Jina la Bwana likadharauliwa. Taifa la Mungu likatawala kusikia kauli za jitu lile toka Gathi. Fedheha zao zikafika machoni pa majeshi. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda. Hakika nani mwenye nguvu zake Roho ataweza yumbishwa? Mwana wake Yese kashuka wandani kwenda kupigana nalo. Mchungaji wa kondoo kaangusha jitu lile kubwa chini. Jina la Bwana likapata inuka, ushindi umepatikana. Hakika nani mwenye nguvu zake Roho ataweza yumbishwa? Mwana wake Yese kashuka wandani kwenda kupigana nalo. Mchungaji wa kondoo kaangusha jitu lile kubwa chini. Jina la Bwana likapata inuka, ushindi umepatikana. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda. Bwana atafuta watu wale wanaojinyenyekeza, awape kazi kubwa isiyowezekana kwa macho ya mwili. Sasa jifunze kwake mchungaji, kijana Daudi aliyejazwa Roho. Vitajua si vya damu nyama, bali ni vya rohoni, kwa imani utavishinda.
Hatuna haja ya kujitetea kwako katika neno hili, hata tukitupwa katika tanuru hiyo iwakayo moto. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na moto huo. Hatutasujudia sanamu, mfalme akawatupa katika tanuru. Wakamwambia mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kujitetea kwako katika neno hili, hata tukitupwa katika tanuru hiyo iwakayo moto. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na moto huo. Hatutasujudia sanamu, mfalme akawatupa katika tanuru. Walisimama kidete hata mbele ya tanuru la moto, hawakumkosea Mungu hata wakaonekana wakitembea motoni. Ni kweli Mungu haachi waja wake, ni wazi kwamba ukimkiri Mungu naye atakunusuru hata iwe ni dhiki kiasi gani. Simama imara na Mungu wako. Walisimama kidete hata mbele ya tanuru la moto, hawakumkosea Mungu hata wakaonekana wakitembea motoni. Ni kweli Mungu haachi waja wake, ni wazi kwamba ukimkiri Mungu naye atakunusuru hata iwe ni dhiki kiasi gani. Simama imara na Mungu wako. Japo mawimbi usiyumbishwe safarini, japo mitego ya mwovu ni nyingi sana, usitie shauku uwezo wa Mungu wa kukukinga usianguke safarini. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na mwovu huyo. Hatutasujudia shetani, maana Mungu wetu bado yuko hai. Japo mawimbi usiyumbishwe safarini, japo mitego ya mwovu ni nyingi sana, usitie shauku uwezo wa Mungu wa kukukinga usianguke safarini. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na mwovu huyo. Hatutasujudia shetani, maana Mungu wetu bado yuko hai. Walisimama kidete hata mbele ya tanuru la moto, hawakumkosea Mungu hata wakaonekana wakitembea motoni. Ni kweli Mungu haachi waja wake, ni wazi kwamba ukimkiri Mungu naye atakunusuru hata iwe ni dhiki kiasi gani. Simama imara na Mungu wako. Walisimama kidete hata mbele ya tanuru la moto, hawakumkosea Mungu hata wakaonekana wakitembea motoni. Ni kweli Mungu haachi waja wake, ni wazi kwamba ukimkiri Mungu naye atakunusuru hata iwe ni dhiki kiasi gani. Simama imara na Mungu wako. Walisimama kidete hata mbele ya tanuru la moto, hawakumkosea Mungu hata wakaonekana wakitembea motoni. Ni kweli Mungu haachi waja wake, ni wazi kwamba ukimkiri Mungu naye atakunusuru hata iwe ni dhiki kiasi gani. Simama imara na Mungu wako. Walisimama kidete hata mbele ya tanuru la moto, hawakumkosea Mungu hata wakaonekana wakitembea motoni. Ni kweli Mungu haachi waja wake, ni wazi kwamba ukimkiri Mungu naye Hata iwe ni dhiki kiasi gani, simama imara na Mungu wako. Je, ni nani wa kumlinganisha na Mwokozi wangu, Simba wa Yuda? Yu mwema kila mara, alikufa msalabani kwa ajili yetu, ili sote tuwe huru. Yatupasa kumshukuru huyo Mwokozi wetu, neema yake yatutosha kila mara. Je, ni nani wa kumlinganisha na Mwokozi wangu, Simba wa Yuda? Yu mwema kila mara, alikufa msalabani kwa ajili yetu, ili sote tuwe huru. Yatupasa kumshukuru huyo Mwokozi wetu, neema yake yatutosha kila mara. Kwenye majaribu nitamsifu, bonde la mauti tamtukuza, sababu ninajua yu nami siku zote. Mimi talisujudu jina lake milele na milele, maana Bwana amekuwa mwema kwangu. Kwenye majaribu nitamsifu, bonde la mauti tamtukuza, sababu ninajua yu nami siku zote. Mimi talisujudu jina lake milele na milele, maana Bwana amekuwa mwema kwangu. Nimegundua hakuna kamwe wa kulinganishwa na Mungu aliye juu. Matendo yake kwetu ni makuu sana, neema ametujaza. Riziki zetu anatupa, magonjwa ametuepusha. Yatupasa kumshukuru huyu Mwokozi, maana anadumu. Nimegundua hakuna kamwe wa kulinganishwa na Mungu aliye juu. Matendo yake kwetu ni makuu sana, neema ametujaza. Riziki zetu anatupa, magonjwa ametuepusha. Yatupasa kumshukuru huyu Mwokozi, maana anadumu. Kwenye majaribu nitamsifu, bonde la mauti tamtukuza, sababu ninajua yu nami siku zote. Mimi talisujudu jina lake milele na milele, maana Bwana amekuwa mwema kwangu. Kwenye majaribu nitamsifu, bonde la mauti tamtukuza, sababu ninajua yu nami siku zote. Mimi talisujudu jina lake milele na milele, maana Bwana amekuwa mwema kwangu. Kwenye majaribu nitamsifu, bonde la mauti tamtukuza, sababu ninajua yu nami siku zote. Mimi talisujudu jina lake milele na milele, maana Bwana amekuwa mwema kwangu. Kwenye majaribu nitamsifu, bonde la mauti tamtukuza, Jina lake milele na milele, maana Bwana amekuwa mwema kwangu. Anavyofikiri Mungu si kama binadamu, huwezi hata kwa sekunde moja fikiria kukata tamaa, mpendwa. Anayepasa haijalishi kitengo chako, anaandaa hatazami urefu wala rangi ya ngozi yako. Iweje kijana mdogo akawa mfalme? Bali anavyofikiri Mungu si kama binadamu. Anavyofikiri Mungu si kama binadamu, huwezi hata kwa sekunde moja fikiria kukata tamaa, mpendwa. Anayepasa haijalishi kitengo chako, anaandaa hatazami urefu wala rangi ya ngozi yako. Iweje kijana mdogo akawa mfalme? Bali anavyofikiri Mungu si kama binadamu. Zamu yako ikifika, hakika utaona mkono wa Bwana upitiayo. Leo yatakuwa ushuhuda kwa wasiomjua, waone anavyookoa waja wake. Imani tu na maombi,
Kisha
subiri kidogo, jibu lako laja. Zamu yako ikifika, hakika utaona mkono wa Bwana upitiayo. Leo yatakuwa ushuhuda kwa wasiomjua, waone anavyookoa waja wake. Imani tu na maombi,
Kisha
subiri kidogo, jibu lako laja. Hakuchagua wale vijana wakubwa wa Yese, bali mdogo wao, tena mchunga kondoo. Hatazami urefu wala miaka yako, akisema ni wewe, ni wewe tu. Hakuchagua wale vijana wakubwa wa Yese, bali mdogo wao, tena mchunga kondoo. Hatazami urefu wala miaka yako, akisema ni wewe, ni wewe tu. Zamu yako ikifika, hakika utaona mkono wa Bwana upitiayo. Leo yatakuwa ushuhuda kwa wasiomjua, waone anavyookoa waja wake. Imani tu na maombi,
Kisha
subiri kidogo, jibu lako laja. Zamu yako ikifika, hakika utaona mkono wa Bwana upitiayo. Leo yatakuwa ushuhuda kwa wasiomjua, waone anavyo Hakika utaona mkono wa Bwana upitiayo. Leo yatakuwa ushuhuda kwa wasiomjua, waone anavyookoa waja wake. Imani tu na maombi,
Kisha
subiri kidogo, jibu lako laja. Zamu yako ikifika, hakika utaona mkono wa Bwana upitiayo. Leo yatakuwa ushuhuda kwa wasiomjua, waone anavyookoa waja wake. Imani tu na maombi,
Kisha
subiri kidogo, jibu lako laja. Tumekaribia kufikia ile ng'ambo ya Yordani, mahali palipo na amani, pasipo nayo masumbufu. Tumekaribia kufikia ile ng'ambo ya Yordani, mahali palipo na amani, pasipo nayo masumbufu. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha. Japo mawimbi yasonga sana, ya majaribu ya shetani, nahodha wetu yupo imara, hakika tutafika salama milele. Japo mawimbi yasonga sana, ya majaribu ya shetani, nahodha wetu yupo imara, hakika tutafika salama milele. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha. Hebu sasa jiunge na safari, kata tiketi yako kwa Yesu. Yesu ndiye nahodha wetu hodari, tuingie kwenye raha njema ya milele. Hebu sasa jiunge na safari, kata tiketi yako kwa Yesu. Yesu ndiye nahodha wetu hodari, Njema ya milele. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha. Kule ng'ambo, kule ng'ambo ya bahari kio, tutaishi na Mwokozi ng'amboni palipo na raha.
Zama zile nilikuwa mjinga, nilifuata tamaa ya mwili, maisha ya dunia yalinivuta, nikatembea pekupeku dhambini, nikasikia sauti ya Mwokozi, nikasongea, akanikumbatia. Maisha ya dunia bila Yesu ni bure, kama umande yapita hayana faida. Maisha ya dunia bila Yesu ni bure, kama umande yapita hayana faida. Zama zile nilikuwa mjinga, nilifuata tamaa ya mwili, maisha ya dunia yalinivuta, nikatembea pekupeku dhambini, nikasikia sauti ya Mwokozi, nikasongea, akanikumbatia. Maisha ya dunia bila Yesu ni bure, kama umande yapita hayana faida. Maisha ya dunia bila Yesu ni bure, kama umande yapita hayana faida. Akana walitumfuate Yesu, maisha ya dunia ni kama suna ya wayawaya yabingirika kama machela. Njoo kwa Yesu atakuvisha haki yake. Vakana walitumfuate Yesu, maisha ya dunia ni kama suna ya wayawaya yabingirika kama machela. Njoo kwa Yesu atakuvisha haki yake. Zama zile nilikuwa mtoto, nikapenda raha mali ya dunia. Mtego wa adui ulininasa, kwa muda nikawa kitoweo chake. Lakini sasa nabadilisha mwenendo wangu, nimesikia habari ya ukombozi, habari ya Yerusalemu yanivuta, nami natamani kuwa mwenye Ya Yerusalemu yanivuta, nami natamani kuwa mwenyeji huko. Zama zile nilikuwa mtoto, nikapenda raha mali ya dunia, mtego wa adui ulininasa, kwa muda nikawa kitoweo chake, lakini sasa nabadilisha mwenendo wangu. Nimesikia habari ya ukombozi, habari ya Yerusalemu yanivuta, nami natamani kuwa mwenyeji huko. Habari ya Yerusalemu yanivuta, nami natamani kuwa mwenyeji huko. Makanda walitufate Yesu, maisha ya dunia ni kama suna ya waya waya ya bingirika kama machela. Njoo kwa Yesu atakuvisha haki yake. Makanda walitufate Yesu, maisha ya dunia ni kama suna ya waya waya ya bingirika kama machela. Njoo kwa Yesu atakuvisha haki yake. Makanda walitufate Yesu, maisha ya dunia ni kama suna ya waya waya ya bingirika kama machela. Njoo kwa Yesu atakuvisha haki yake. Makanda walitufate Yesu, maisha ya dunia ni kama suna ya waya waya ya bingirika kama machela. Njoo kwa Yesu atakuvisha haki yake. Tunatazamia makambi ya mbinguni ambayo tutashiriki pamoja na Mungu akitusimulia hadithi ya ukombozi toka dhambini, alivyotuokoa jangwani mikononi mwa Wafilisti. Tutaketi pamoja naye na kufurahia milele daima. Tunatazamia makambi ya mbinguni ambayo tutashiriki pamoja na Mungu akitusimulia hadithi ya ukombozi toka dhambini, alivyotuokoa jangwani mikononi mwa Wafilisti. Tutaketi pamoja naye na kufurahia milele daima. Bwana amekuwa mwaminifu mwaka mzima kwetu, yapasa tukusanyike kwa pamoja mahali atapochagua, tubebe matoleo kama sadaka. Mkono wake wa rehema umetuongoza salama. Tuhimizane kwa pendo, tuimbe nyimbo za sifa, tukifurahia na kuomba atuongoze mwaka mzima tena. Bwana amekuwa mwaminifu mwaka mzima kwetu, yapasa tukusanyike kwa pamoja mahali atapochagua, tubebe matoleo kama sadaka. Mkono wake wa rehema umetuongoza salama. Tuhimizane kwa pendo, tuimbe nyimbo za sifa, tukifurahia na kuomba atuongoze mwaka mzima tena. Tujitayarishe kwa ajili ya kambi kuu la mbinguni ambalo latusubiri tukisoma neno la Mungu ambalo ndilo msingi wetu, tukikwepa mitego ya shetani na dhambi zake, ili tusije tukaanguka chini tukakose uzima ule wa milele. Tujitayarishe kwa ajili ya kambi kuu la mbinguni ambalo latusubiri tukisoma neno la Mungu ambalo ndilo msingi wetu, tukikwepa mitego ya shetani na dhambi zake, ili tusije tukaanguka chini tukakose uzima ule wa milele. Bwana amekuwa Mwaminifu mwaka mzima kwetu, yapasa tukusanyike kwa pamoja mahali atapochagua, tubebe matoleo kama sadaka. Mkono wake wa rehema umetuongoza salama. Tuhimizane kwa pendo, tuimbe nyimbo za sifa, tukifurahia na kuomba atuongoze mwaka mzima tena. Bwana amekuwa mwaminifu mwaka mzima kwetu, yapasa tukusanyike kwa pamoja mahali atapochagua, tubebe matoleo kama sadaka. Mkono wake wa rehema umetuongoza salama. Tuhimizane kwa pendo, tuimbe nyimbo za sifa, tukifurahia na kuomba atuongoze mwaka mzima tena. Bwana amekuwa mwaminifu mwaka mzima kwetu, yapasa tukusanyike kwa pamoja mahali atapochagua, tubebe matoleo kama sadaka. Mkono wake wa rehema umetuongoza salama. Tuhimizane kwa pendo, tuimbe nyimbo za sifa, tukifurahia na kuomba atuongoze mwaka mzima tena. Bwana amekuwa mwaminifu mwaka mzima kwetu, yapasa tukusanyike kwa pamoja mahali atapochagua, tubebe matoleo kama sadaka. Mkono wake wa rehema umetuongoza salama. Tuhimizane kwa pendo, tuimbe nyimbo za sifa, tukifurahia na kuomba atuongoze mwaka mzima tena. Nyumbani mwa Simoni wakiketi chakulani, Mariamu Magdalene alikuwepo pale, kanyenyekea miguuni pake mwana wake Mungu. Simoni moyoni akamhukumu Mariamu.
Huyu angekuwa basi angejua hakika
kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi mkuu. Nyumbani mwa Simoni wakiketi chakulani, Mariamu Magdalene alikuwepo pale, kanyenyekea miguuni pake mwana wake Mungu. Simoni moyoni akamhukumu Mariamu.
Huyu angekuwa basi angejua hakika
kwamba huyu mwanamke ni mwenye dhambi mkuu. Sikiliza wewe Simoni, umesamehewa dhambi zako, vivyo hivyo huyu Mariamu kasamehewa dhambi zake. Mbona wewe wamuhukumu? Yeye mdhambi nawe mdhambi. Mungu aliyekusamehe kamsamehe Mariamu. Enenda wewe Mariamu, umesamehewa. Yesu ajua tunayoyawaza, hatuwezi ficha jambo.
Twahukumu, twawatenga watu ya kwamba hawafai.
Baba Mungu mwingi wa rehema, yu mwepesi wa kusamehe. Sikiliza wewe Simoni, umesamehewa dhambi zako, vivyo hivyo huyu Mariamu kasamehewa dhambi zake. Mbona wewe wamuhukumu? Yeye mdhambi nawe mdhambi. Mungu aliyekusamehe kamsamehe Mariamu.
Simoni akashangaa, huyu mtu wa jinsi gani?
Siri zote ajua, yu mwingi wa pendo. Machozi ya furaha yamtoka Mariamu, japo ni mdhambi mkuu, kapata rehema. Hapana mdhambi ambaye Bwana atamkataa. Dhambi zako nyingi sana, Mungu mwingi wa fadhili.
Simoni akashangaa, huyu mtu wa jinsi gani?
Siri zote ajua, yu mwingi wa pendo. Sikiliza wewe Simoni, umesamehewa dhambi zako, vivyo hivyo huyu Mariamu kasamehewa dhambi zake. Mbona wewe wamuhukumu yeye mdhambi, nawe mdhambi? Mungu aliyekusamehe kamsamehe Mariamu. Enenda wewe Mariamu, umesamehewa. Yesu ajua tunayoyawaza, hatuwezi mficha jambo.
Twahukumu, twawatenga watu ya kwamba hawafai.
Baba Mungu mwingi wa rehema, yu mwepesi wa kusamehe. Sikiliza wewe Simoni, umesamehewa dhambi zako, vivyo hivyo huyu Mariamu kasamehewa dhambi zake. Mbona wewe wamuhukumu?